Children, obey your parents. Children, obey your parents. For this is the commandment with a promise. Children, obey your parents in the Lord. In Ekegusii, there's a song that goes like this. Abana moigwere, moigwere buna Samweli. Samweli akaigwera eriogi ri'Omonene. Haleluya, tomenye omochie omuya aria. Yeah, so when we obey like Samuel, we are going to live for many years in that beautiful land. So for those who went for the camps, kwa wale ambao mlienda makambi, neno kuu lilikuwa ni kwamba tutii na tuishi, au tukose kutii na tuangamie. Chaguo ni lako. Obey and live, or disobey and perish. The choice is yours. The choice is absolutely yours. So today naenda kufanya uchambuzi wa shairi ambalo limeandikwa na Mwala. Na Mwala ameandika shairi kwa anwani Uaminifu. Linasema hivi: ubeti wa kwanza, mtu kutii wazazi ni kama kulipa deni benki. Hii ndiyo njia wazi ya kuwafanya wakusadiki. Ambaye hili hawezi, haaminiki, hategemeki, kwa kuwa hadhibitiki kwa wazazi kuwa mwaminifu. Ubeti wa pili, watu wale waaminifu huaminiwa kwanza makwao, huwaondolewa hofu, rafiki na waajiri wao, sheria hawahalifu na kutimiza ahadi zao. Unyofu ndo sifa yao, husema ukweli siku zote. Ubeti wa mwisho, kitaka uaminike, onyesha kwamba umekomaa, na ili utegemeke, ujichunguze unavyokaa, jiulize ujibike, ni kwa lipi hasa unafaa, na utende kwa ridhaa, tena pasipo kusimamiwa. Shairi hili linajenga maudhui ya malezi, namna mtu amelelewa, hayo makuzi yanamsaidia kuishi. Ikiwa nyumbani hatii, bila shaka tunajua si mwaminifu, na haya yataendelea hata katika utu wake mzima, akiwa kazini na kadhalika. Ndiposa hata kwa Kiingereza tuna methali inayosema charity starts from home. Charity begins from home. So chochote kile ambacho unataka kukijenga, labda ni uaminifu, inaanzia nyumbani. Tunasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haya, pia tunamalizia kusema hivi, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hivyo ni vizuri kutii. Pia kuna methali nyingine inasema kwamba mtu aitikie wito. Nimesahau methali hii inavyoenda, lakini mtu huitikia wito na kisha akakataa lile aliitwalo, kitu kama hicho. Sijui mnaweza kuniambia katika maoni ya comment section pale. Uchambuzi wa shairi hili, tumeona pia nafasi ya wazazi kama maudhui. Nafasi ya watoto ni kutii. Na pia tunaona maudhui ya kazi na urafiki yanajitokeza. Eti rafiki na waajiri wao huwaondolea hofu kwa yule mtu ambaye ni mwaminifu. Haya, tukiangalia muundo wa shairi hili, shairi hili lina beti tatu, 3 stanzas. Shairi hili lina mishororo minne kwa kila ubeti. Shairi hili lina vipande viwili katika kila mshororo. Vina vya ndani na vya nje vinatofautiana. Ukiangalia bahari ya shairi hili, moja ni tarbia. Bahari nyingine ni mathnawi kwa sababu kuna vipande viwili. Ni sabilia pia kwa sababu mstari wa mwisho, mshororo wa mwisho haujarudiwa rudiwa, hakuna kibwagizo katika shairi hili Uaminifu. Jambo lingine ambalo tunaliona, Ni kuwa shairi hili ni masivina. Vina vya ndani na vya nje havifanani kutoka ubeti mmoja kuelekea mwingine, vimebadilika badilika. Hivyo hapana urari. Aya, ukiangalia mitindo tunaona kuna tashbihi. Mtu kutii wazazi ni kama kulipa nini? Deni. It's like paying a debt. Aya, kisha kuna utohozi. Bank limeswahilisha likawa benki katika ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza, kipande cha pili. Na kuna kingine tena ni hayo. Ukiangalia aina ya shairi utapata kwamba ni shairi arudhi kwa sababu limezingatia sheria za kijadi za utunzi wa mashairi. Hadi wakati mwingine, kwa heri, muendelee kusubscribe, bonyeza bonyeza hiyo kengele ili kila wakati ninapoweka video mpya upate kupata uhondo wa kazi hii inayofanya nzuri. Siwaweki sino hata nyinyi, just a small token of saying thank you. I mean, yeah. Haya, kwaherini.